What's up? Mambo vipi? It's your girl here Zuchilk na hii ni PMTV2 update. Bwana, nina bonge la story nataka ni share na wewe siku ya leo. E bwana, unaambiwa mji umekuwa wa moto. Mji unaunguza. Instagram kumenuka, Instagram kumekuwa na vibe bwana. Anko T, wengi tunamfahamu kama muuza nywele maarufu hapa nchini kwetu Tanzania. Si mwingine bali ni Anko T ambaye nywele yake ukitaka kwenda kununua hakikisha umeanza kuanzia milioni fulani hivi, milioni 5, 10 na kadhalika. Yeye anataka anaita yeye anahitaji wale wateja na waitaga rich babies. Kama sio rich baby ndugu yangu, bora tu ukituliza. Huyo ni Anko T bwana, na wengi tumemfahamu kwa sababu ya kuuza nywele za bei hali, na sio tu za bei hali, yeye kama anavyosema zina quality pia. Bwana Anko T bwana ana duka na wengi tunalijua hilo, na ukiachana na duka ni kijana ambaye mdogo ameweza kupata mafanikio makubwa sana na amekuwa akiinspire baadhi ya vijana wenzake wa kiume. Na ukiachana hivyo, lakini inasemekana juzi juzi kati hapa baada ya Gigy Money Alo, Gigy Money bwana, kama tunavyomjua dada yetu bwana, huyu dada yetu bwana alikiwasha huko kwenye mtandao wa Instagram na akamchamba Anko T na kumwambia kwamba duka sola kwake, mara ametolewa kwenye mchezo hii ambayo michezo tunayocheza cheza, inavyosemekana kama ile duka la mke wa Dogo Janja. Maneno yamekuwa mengi hapa katikati, wamechambana sana mpaka kafika stage ya matusi. Gigy Money akawa amemtukana sana, na yeye pia Anko T naye alitukana pia. Kwa hiyo kukawa kuna ugomvi mkubwa sana baina ya watu wawili. Yeye Anko T anasema ya kwamba yeye anapocheza Gigy Money hawezi kufika. Hayo ndo maneno ya Anko T. Na sio hivyo tu, amekuwa sehemu ambayo akimshauri Gigy Money kwamba aende akamalize nguvu zake studio kuliko kupigizana na watoto wadogo kwenye mitandao. Oh, huyo ni Anko T bana. Bwana, ukitaka kuweza kujua mengi basi hakikisha unatufuatilia hapa hapa. Lakini bila kusahau Gigy Money naye hakutaka kukaa kimya. Alimjibu Anko T kumwambia kwamba yeye ana njia zake tatu. Yeye Anko T ana njia moja. Nadhani utakuwa unajua kama mimi ninachokijua, au sio? Kama tunavyomjua Gigy Money. Yeye mdomo wake akiamua muda wowote tu anakiwasha. Na kumwambia kwamba yeye mbona show anapata fresh tu, hata juzi kati hapo tumeona Nandy amempa show, na pia kwenda kwake Oman sijui wapi, sio shida zake, na Kiingereza anakijua vizuri, sio kama wao. Inasemekana kumbe kina Anko T hawajui Kiingereza. Hayo ni maneno ya Gigy Money. Ila Gigy Money anasema yeye anajua Kiingereza kabla yao, na yeye ameshavuka wao watoto wa juzi juzi. Ni maneno tu wanapeana watu wawili. Ya siri nani hatujajua shida ni nini, pengine utakuwa unatamani kuweza kutaka kujua, na kama PMTV2 tupo hapa kuweza kukupa hiyo siri ambao inawafanya watu wawili waweze kugombana kati ya Anko T pamoja na Gigy Money. Bwana, Instagram kumekuwa pamoto sana. Hizo siri utazipata hapa hapa, tutakuletea hapa hapa exclusive interview. Shida ni nini baina ya watu wawili? Kuna kitu gani ambacho kimejificha? Shida ni wivu au kuna mapenzi hapa katikati? Maana Anko T amemchamba sana Gigy Money kumwambia kwamba hata huyo bwana yake sasa hivi alokuwa naye mchezaji mpira wa Al Hilal kwamba hana lolote. Yaani maneno yamekuwa mengi, yani Instagram kumekuwa pamoto. Sema kama PMTV2 tutahakikisha tunawatafuta wawili hao ili kuweza kuyajua ya ndani zaidi. Ila hebu niambie wewe uko upande gani? Uko upande wa Anko T au uko upande wa Gigy Money? Hebu drop comment yako hapo. Ila bila kusahau hakikisha tu una subscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele, cause utatisha sana, au sio? Utakuwa mtu wa kwanza kabisa ambaye utakuwa unapata burudani zetu nyingi za kiburudani nzuri na za kuvutia. Ila bila kusahau hakikisha una share kwa watu wenzi, ila bila kusahau hakikisha una share. Wanasema kizuri kula na mwenzako, au sio? It's a girl here Zuchilk, tukutane tena next time muda na wakati kama huu. Naenda kukutafutia ya ndani zaidi wewe. Usipitwe na sisi PMTV.